Kama guys mmenotice hii kitu na Kanyari. Welcome back again to Cyntah's Corner if you're new here or if it's the first time to come across this video, make sure you subscribe, like, comment and also don't forget to share. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support my what I do. Thank you so much and happy, happy, happy new year 2026. As we begin this new year, may God remember you. Mungu awakumbuke, Mungu awajibu. Najua kila mtu alikuwa na lot ya new year, so wacha Mungu awajibu. So guys, wacha tuingie straight kwa the today's video. So sijui kama guys mmerealize that Kanyari ako na tabia fulani, na hii tabia imeanza juzi juzi. Hii tabia sijui amekuwa nayo ama amekuwa nayo ni vile sasa watu wameanza kuinotice, na kama wewe si mwangalifu sana huwezi jua. So listen na tujadiliane kwa comment section. So guys, sijui kama mmerealize that Kanyari ako very ready to take care watoto wake, but hayuko ready na kustay na wao. Hayuko ready kabisa kuishi na wale watoto. 'Cause let me tell you, if Kanyari angekuwa mtu ako na haja na wale watoto, anataka kuishi na wao pale, angekuwa ashawaendea kitambo, angekuwa ashafanya everything that it takes kuchukua wale watoto. But from the looks of the things, the way they are, this guy hayuko interested na kuishi na watoto wake. Yeah, hayuko ready kuishi na wale watoto kabisa. But the good thing about this man ni mwanaume ambaye anajali watoto wake, ni mwanaume anajua, yani is it dhamana ya watoto wake, yani anawapenda, ana take responsibility as a dad, hajaondokea responsibilities. Hiyo ndio kitu inafurahisha watu hapa nje, as long as you know kuna ubaya wa mtu na kuna uzuri yake. So ile part mzuri ya Kanyari ni eti ni mtu ambaye anapenda watoi wake and all that. But pia for me naona ni kama Kanyari si ati hataki kuishi na wale watoto, 'cause hiyo ndo watu wengi wanasema that hataki kuishi na watoto kabisa kabisa. Yeye ako ready kutoa but hayuko ready kuishi na wao under the same roof. But pia kuna shida, hawezi chukua watoto wakaishi na wao na hakuna like mama pale ama nini, housewife hata wa nini, is it not housewife, house help hata wa walea vile inapaswa. But pia remember pale kwa Tash wanaishi hivyo, ni house help. But for now nasikia the house help amepotea, sijui amepotea akaenda wapi, but hiyo that is a story for another day. So ama pia guys upate ile letter Sky aliandikanga ile time, hiyo letter ilipea Kanyari kibaridi baridi fulani juu ye mwenyewe hata akiongea watu wakimpush, watu wakimpressure ndio watoto, yeye anasemanga that haezi taka kukasirisha wale watoto juu akiwachukua pale kutoka kwa Tash by force watamchukulia kwa njia ingine, hawatakuwa wanamuona like ule baba walikuwa anajua. And I feel like hiyo barua ilipea Kanyari. Kwa wenye hamkumbuki hiyo barua ilikuwa inasema nini? Sky aliandika akisema that watu huku nje wanaongea mambo mingi, wengine wanasema that wanapaswa waende wakaishi na Kanyari, huo ndio biological father wao. Wengine wanasema wabaki na Tash, but Sky akasema 'cause when their mom was alive walikuwa wanaishi na Tash na hakuna ubaya Tash ashaiwafanyia, wataendelea kuishi na Tash. Wao kitu watakuwa wanafanya, watakuwa naenda kutembelea baba ambaye ni Kanyari kama tu kawaida vile walikuwa wanafanya, but mambo ya kutoka pale wahame waende wakaishi na Kanyari, that is impossible. And I feel like from that day, that's when kutoka hiyo time Kanyari hajai kuwa like anakaanga tu mtu ako na uoga, atakangi pia kukasirisha wale watoto, because of course wanaweza mchukia from hiyo kitu. Yes, wanaweza mchukia. Yeah. So yeye akaona heri sasa niendelee tu vile walikuwa mama wao akiwa, niendelee kuwafanyia hivyo hivyo hivyo. Yeah. Tuache mambo mingi. Na pia kuna fununu that Kanyari ni kama ako ready kuhand over ile Ile nyumba ambayo alikuwa amenunulia wale watoto wahame na wakasema hawawezi enda pale. Ako ready sasa. Juu alikuwanga anasema that Mama Betty atakuja aishi na watoto pale kwa ile nyumba. But juu watoto washakataa, ni kama ako ready sasa Tash atoke kwake kwenye wanaishi kwa ile nyumba ambayo inalipiwa sijui 150K per month, waende kwa ile nyumba ambayo Kanyari alinunua, aishi pale na wale watoto, like akue ndiye anawalea, akuwe maid, kitu kama hiyo, alelee Kanyari watoto. Nasikia fununu zinasema hivyo. Ukijaribu kuangalia these two guys, hawana ubaya, hawana issue, hawana maneno. Ile siku watoto walikuwa wanaenda UK, they were together, waliwa escort wakiwa pamoja mpaka airport. Na hiyo yote mliona, hizo si stories za, those are not lies, ni true story. Ukitaka kuprove, enda kwa page ya Sky, utapata na hiyo video. Yes. So huku nje mambo ni mingi, watu wanaongea mingi, watu wana fight, sijui wanafightia nini, but tukikuja kuchunguza mambo tunapata he, wale watu wanapiganiwa, sijui mimi niko team Tash, sijui mimi niko team Kanyari, wote ni marafiki. What the hell? So mi guys, sijui maoni yenu ni gani, sijui mnaona aje? Mnaona kama mimi, do you feel like Kanyari is not ready to live with his kids under the same roof, but he is ready to provide, is ready to do, yani to give them everything that they need, Kutoka kwake. Hata wakitaka gari sahii watapata. Kanyari ako capable of kununua hizo vitu zote, pesa iko, nini ingine hana? If anaweza lipia watoto ndege kwenda na kurudi, na kuna hizi rumors that ati si Kanyari alilipa. Jamani, sijui mara ni Shiro Stewart, sijui mara ni Shiro Kabu ndio alisponsor that trip, na yeye Kanyari ndio anasema ni alilipa. Uzu ni nani alilipa? Okay, mambo ni mob, mambo ni mingi sana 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 sana. So guys, wacha tutungoje, but tukubali Kanyari alilipa, tuache story mingi, tuache like kuona Kanyari ni kama hawezi. Anawezana, anawezana, pesa ako nayo. Masai ako na watoto watatu, ni vile huyu mwingine hayuko social media, na yeye hataki tena kupata, sijui anaogopa tena aende azalishane, hataki tena kuanza kulea from zero or what's up with Kanyari, cause hajaioa. Wengine wanasema that oh, Kanyari alikuwa anapenda Betty, that's why hajaioa, that's why hajai move on. But sidhani. Juu hata ukuwa umependa mtu aje, kuna hii time inafikanga and then ya hata ukuwa umependa mtu aje, kuna time itafika and that ile love itafade. Kwani ya Kanyari haijai fade hizo miaka zote Betty aliolewa na Tash? Hata hajaisikia ile wivu hadi aachane na yeye aseme hata mimi na move on. Hapana, watu wache kushinda kusema that Kanyari loved Betty, that's why he never moved on ni nini. No, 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 hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hii love will fade with time, with time. Yeah. So mi sina mambo mingi, nyinyi mniambie what you think pale kwa comment section. If una feel like Kanyari ama hivi unaona kama mimi vile naona ako ready ku provide na amejitolea, na hapo tunamwekea tick. But hayuko ready kuishi na wao. Kwa sababu angekuwa mwanamume mwingine ile vita ingekuwa huku hai, ingekuwa ingine noma sana, hata wangekuwa washafikishana kotini. But for Kanyari ako na ile fear ya kushinda kuvurutania watoto huku na huku. Pia ni kuweka maisha yao kwa danger, because the moment wameanza kukuwa na beef na this guy ambaye hata si hajazaa wale watoto, ni kuwaweka kwa noma.
'Cause huwezi jua mtu mwenye hajazaa watoto si damu yake anaweza fikiria nini. But anyways, mimi sitaki mambo mingi na sina lawyer. Make sure you like, subscribe, share and comment. Patane kwa the next video. Bye.